Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Rais William Ruto ameomba walimu kusitisha mgomo wao leo ikiwa siku ya tatu ya mgomo wa walimu wa chama cha KUPPET kuendelea. Akizungumza katika kaunti ya Migori, Rais Ruto ameahidi kuwa watapata pesa zao mwishoni wa mwezi huu. Hata hivyo, chama cha wafanyikazi nchini COTU kimesema kuwa kinaunga mkono malalamiko hayo ya walimu wa KUPPET, anavyoarifu Anastasia Mukabi.
Leo ikiwa ni siku ya tatu, walimu wa chama cha KUPPET katika maeneo mbalimbali nchini waliamua kuendelea na mgomo wao hata baada ya mahakama kutoa agizo wasitishe mgomo huu. Hata hivyo, chama cha wafanyikazi nchini COTU kimesema kuwa kinaunga walimu wa KUPPET katika mgomo huu.
Our position as COTU, because KUPPET is our affiliate and we cannot leave them alone. We are with them in solidarity.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amesema kuwa tume ya walimu ya TSC ndiyo imekosea walimu na kutoa wito kwa TSC kuafikiana na KUPPET kwa kutia saini utaratibu ya kurudi kazini.
32 billion Kenya shillings the government has given out. So there is no need of teachers being outside. Teachers are supposed to go back, but the hindrance is TSC. I spoke to the TSC, Nancy Macharia, who is in charge of TSC, and she was dilly-dallying on the return to work formula. I'm appealing to TSC to make sure that they are in touch with the KUPPET Union today. They sign a return to work formula.
Rais William Ruto akiwa kwenye ziara zake katika kaunti ya Migori amewaomba walimu wa KUPPET kurejea shuleni kwani serikali imetekeleza baadhi ya matakwa yao na kuwa pesa zao zitaingia kwenye benki mwisho wa mwezi huu.
Mimi nataka niwahakikishie walimu wa Kenya ya kwamba kama serikali sasa tumetoa pesa, tutalipa arrears yao mwisho wa mwezi huu, kila mwalimu atapata pesa zake.
Katibu mkuu wa chama cha KUPPET Akelo Misori amesema kuwa wamekaza kamba kuendeleza mgomo huu hadi matakwa yao yatimizwe.
They are intimidating us with orders. Sawa, it is okay, but let us meet in court now. Strike continues.
Strike continues.
But any parents who are taking their children to school are taking responsibility that whatever happens to their children, they will be responsible.
Sasa walimu wa chama cha KUPPET wanasubiri tume ya walimu kuandaa kikao nao huku wakiwataka watimize matakwa yao. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.